YAKOTUMBA, kiongozi wa vikosi vya wazalendo katika mkoa huu wa Kivu ya Kusini. Jambo.
Jambo sana mwandishi.
Leo unapatikana katika mji wa Baraka na kukutana na baadhi ya raia wa eneo tofauti, labda malengo yako ni kwa nini zaidi?
Ndiyo dayere tabambia kwamba siku ziko nyingi hapa, vile ya Baraka ni vile yangu, na niko siku mingi sana siongee na raia, siongee na jeunesse, na niliona nipate muda huu wa kuongea na jeunesse mambo mbalimbali kuhusu nchi yetu, na zaidi nilipenda pia niwaongeleshe kuhusu mambo ya Bibokoboko, sababu tunashutumiwa mengi kusema watu tunaenda Bibokoboko tusa tusa. Nilipenda niwaonyeshe faida ya sisi kwenda Bibokoboko, ile njoo nilipenda kuwaonyesha.
Labda faida gani ambayo uliweza kuonesha kwa wewe kuweza kufika katika maeneo ya Bibokoboko?
Nilipenda kuwaonyesha kwamba tunaenda Bibokoboko sababu tuangalie namna gani ya kujenga amani katika tarafa letu la Fizi. Tujenge amani kati ya Bibokoboko na hapa Baraka, watu watembeleane. Ile ndio message nilipenda kuambia watu, tutafuta amani ya watu. Wandugu walikuwa kule yulu milimani, washuke hapa, wakuja Aleme soko na wapo wafike pale wawatembelee pale. Ile tu.
Siku zilizopita uliweza kuonesha bayana kwamba hakuna kabila Mnyamulenge katika eneo lote la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna kabila la Wanyarwanda. Leo ulikuwa pale, ulitembelea kabila gani? Wanyarwanda au Wanyamulenge?
Nilitembelea watu wa Bibokoboko, ndio nilitembelea. Hapa mimi siko juu ya kabila. Hapa niko kwa ajili ya watu wote. Misio yetu ni raia ya Bibokoboko itembelee hapa na raia ya hapa itembelee Bibokoboko. Basi.
Labda assurance gani utawekea kwa wale waendesha pikipiki zaidi ambao wanakuwa wanafanya usafiri wa kusafirisha watu eneo hili?
No, waendesha pikipiki watembee tu, hakuna shida. Wafike Bibokoboko warudi, na wa Bibokoboko watoke kule wakuje hapa warudi basi.
Ujumbe wako wa mwisho kwa raia wanaokusikiliza?
Watu tutafuta amani sisi wote pamoja. Basi.
Tunakushukuru.
Asante.